Msisuke nywele, amemaanisha na mavazi tusivae? No, maana yake kujipamba kwenu kusiwe kwa kuangalia mimi, yani nitokelezee na nguo hii, tokelezee na nywele hizi, nikasuke msuko huu, sasa hebu ngoja nivae mchuchumio. Kujipamba kwenu kusiwe huko. Kujipamba kwenu kuwe ni utu wa ndani, tabia njema, matendo mema, utii, heshima, unyenyekevu. Lakini hivi vitu tunakuja kuvikataza kwa kushauri mtu kwamba utakavyoanza staili za kusuka nywele, kwanza utapoteza fedha. Kwanza kusuka hizi nywele, leo umesuka twende kilioni, kesho umesuka twende harusini, kesho kutwa umesuka twende kuzini, yani una misuko tu unasuka ambayo huwa mjuagi chanzo chake. Unakuta ni umeona tu mzungu kaweka hivi, anafanya hivi, na wewe lazima ufanye hivi, ufanye hivi. Vitu vya aina hiyo vitakupotezea fedha, vitu vya aina hiyo vitakuletea maradhi, kwa sababu kuna madawa utakuwa ukiweka ili nywele zako ziwe sawa. Vitu vya aina hiyo vitakupotezea muda, vitu vya aina hiyo vitakufanya uwe kero katika jamii. Hivyo tunakushauri tu kwamba ulitoka ukiwa kamili, hebu ishi ulivyotoka, utakuwa kivutio kuliko yoyote anayejilemba kwa namna yoyote. Kwa hiyo usijipe kazi ngumu ya kuzitunza hizo nywele ili sasa zibaki natural, zibaki yani za asili. Mchungaji amekataza kujipamba kwa, usijipe kazi ngumu. We paka mafuta vizuri, oga vizuri, paka mafuta vizuri, ziweke nywele kwenye rangi nzuri, zijae neema ya Mungu. Kwa vyovyote vile nywele hizi ni nyeusi kwa asili, ukizinyoa zikaota hivi zinaota nyeusi. Kwanza kupauka pale zinakosa lishe au mafuta. Kwa hiyo zitunze nywele ziwe nyeusi tu, ziwe nyeusi kwa we Mwafrika mwenzangu. Mimi kwangu hakuna nilichoongeza zaidi ya mafuta tu, lakini neema ya Mungu iko juu yake. Basi unatuona tu mahali, unatuona mahali tuko sawa. Kwa hiyo ningekusii usiwe na pressure kwamba sasa nimeacha kujiremba ni dhambi. Hebu sasa utakuta unakuwa na minywele imepauka, hiyo imepauka mibaya, unasema ndio utakatifu. Utakatifu sio uchafu. Utakatifu ni kukomboa wakati, kutoenda kwenye vijiwe vya wasusi, vijiwe vya saluni vile vinajaa tu vibinti ambavyo asilimia kubwa ni vibinti vimaraya malaya tu ndio vinakwenda kule, mnahadisiana mambo ya wanaume, yani vile vyote tunakuepusha kwenye mazingira ambayo utapoteza muda, utapoteza pesa, utajichanganya kwenye makundi machafu, ili ujilinde usitende dhambi. Kuna kijana mmoja ningeona comment yake lakini siwezi kuiona haraka, kiniona tu kwenye simu. Akasema mimi nataka kubadilika. Nilijibu hilo jana kidogo. Mimi nataka kubadilika, nafuatia mafundisho yenu, nifanyeje? Hilo nilijibu na akauliza mwingine. Ni kwamba nimesema acha, angalia mazingira ya marafiki na makundi yako. Angalia mazingira ya marafiki na makundi yako na mfumo wa ibada. Angalia mazingira ya marafiki, makundi na mfumo wa ibada. Kama ibada unakokwenda unakuta tu ni michezo ya kizina zina, matangazo ya michango, yani ni hela tu, kupata wachumba, kupata nyumba, hiki na hiki, hiki na kile. Kwa kweli ikiwa tu maisha unayoishi ni ya aina hiyo, kwa vyovyote vile utashindwa kushinda dhambi ama kubadilika. Acha nisome comment mbili tatu alafu niingie katika maelezo mawili matatu. Stefan Matias anasema nondo nondo chuma chuma, haleluya, watumishi wa Mungu. Swali ni kwamba kanisani kwetu kuna mchango mrefu na tuliandikwa majina. Pesa hiyo nilitoa nikiwa mchafu. Je, niendelee kutoa au niache? Niendelee kutoa au niache? Swali ni kwamba kanisani kwetu kuna mchango mrefu, mchango wa siku nyingi, Mchango ambao ni wa mara kwa mara, ni mkitoa bado hauishi, ile jambo mnalotaka kufanya haliishi. Na tuliandikwa majina, pesa hiyo.